Kana hali imeshakuwa mbaya sasa.
Hii ni hali mbaya kweli, yani tunaonewa. Viongozi wetu hawatuheshimu, viongozi wetu. Viongozi hawatuheshimu, tunanunua jezi, tunajaza uwanja, lakini viongozi wanatuvunjia heshima. Kama leo Fadu dakika 70 bado tunamwacha Mpanzu, hana anachokifanya, anaingia sema ni mwalimu ambaye matokeo. Hii Simba sio Simba, hii ni Mdebwedo FC. Huwezi kupigwa mara mfululizo na Yanga, hicho kitu hakipo duniani, hakipo kwa timu yoyote. Viongozi wetu tunajituma, tunanunua jezi, tunajaza uwanja, ila wenyewe hawana mzuri na kwetu. Kila siku sisi tunanyanyasika sisi. Yanga sio wanatuzomea, tunakosa raha. Mimi naongea kwanza leo sio Simba, hii ni Mdebwedo FC.
Shida nini wewe unaiona?
Mimi naona shida kwenye uongozi brother. Shida ipo kwenye uongozi.
Vipi na uongozi hauchezi?
Uongozi unatuangusha, uongozi. Uongozi unatuangusha. Angalia usajili uliofanyika, usajili. Wachezaji wanasajiliwa wanaanzia benchi, kuna usajili gani umefanyika usajili huo?
Wachezaji wenu wanakosa magoli ya wazi, unawalaumu viongozi?
Viongozi wanahusika kwenye wakuona kilichotokea mwaka jana, Sinyayo kukosa magoli kina Ateba, wakina Mkwala. Bado natakiwa usajili forward katili.
Lakini viongozi wamemwachia kocha sasa apange line up ile.
Kocha naye ana uwezo, kocha. Kocha uwezo hana. Kocha anashindwa dakika 70 kumtoa Mpanzu. Anamuingiza dakika 70 mwalimu ambaye mpira. Kibu anazurura, au anazurura. Kuna mtoto anaitwa Morris yule mtoto yule. Kuna viungo kujituma pale kwenye punch, lakini wanashindwa kutendea haki. Mimi nakwambia tu mjomba, hii Simba ni Mdebwedo FC kwanzia hapa, ni Mdebwedo FC.
Kwa hiyo sasa ubaya umeshakuwa ubwege sasa.
Ndio ni ubwege, sio ubwege tu, ni Mdebwedo FC. Kwa sababu kazi kwa line kwa Yanga. Kwa basi ushakuwa ni Mdebwedo, ushakuwa chakula. Kwani wewe Mdebwedo kila siku, wafu mechi 6.
Kwa hiyo Yanga mwawezi tena kwa sasa.
Hatuwawezi. Hatuwawezi. Kwa seri Yanga tuwawezi.
Ubingwa mnampa.
Ubingwa utachukua ubingwa wa timu kama hii. Utachukua ubingwa wa timu kama hii, unakosa magoli ya wazi. Nafasi tatu, Kapombe makosa yale kila siku yale, Kabubingwa kwa goli na nasi la wazi. Leo tena juhudi yale yale. Kibu makosa yale yale, utachukua ubingwa kwa mtindo ule. Unaweza kuchukua mtu kwa mtindo bingwa. Uangalie Yanga mpira, Yanga wanacheza mpira wa punch kwa kujituma malengo. Sio show game. Simba ipata sajili ni yule beki peke yake ndio tumesajili pale. Ila wengine wote ndio FC.
Kwa hiyo hakuna kikosi.
Hakuna kikosi pale. Hakuna kikosi.
Mimi nakanusha.